بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث فينا رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. Naam, tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala neema zake na fadhila zake nyingi sana kwetu sisi. Kwanza kabisa kutujalia kuwa ni katika ummata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kutujalia kuwa ni katika Waislamu tena walioshikamana na manhaj. Alhamdulillahi ala ni'mati lislami wa sunna. Naam, ikiwa tunaendelea na DARSA YA TAWHEED, ikiwa tupo katika kitabu Almulakhasu fi sharhi kitabi Tauhid, walillahi alhamdu. Siku ya jana tulizungumzia kunako mlango uliokuwa ukisema minashirki an-nadhru lighairi llah, ni katika shirki mtu kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii tuliona ni kwa sababu kuwa nadhiri ni ibada, na muda wa kuwa nadhiri ni ibada, fasarfuhu lighairi llahi shirkun, ibada hii kuipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki. Na pia vile vile tukaona kuna nadhiri ambazo zinazofaa na kuna nadhiri ambazo hazifai. Kuna nadhiri ambazo mtu akishaweka inakuwa ni wajibu kuzitekeleza, na kuna nadhiri ambazo mtu akishaweka inakuwa si wajibu kutekeleza. Kuna nadhiri ya taa, kuna nadhiri ya maasiya na mambo mengi ambayo tuliweza kuyaona jana pamoja na dalili zake. Sasa leo biidhnillahi taala tutaingia katika mlango mwingine kwa wale wanaofuatilia katika kitabu ukurasa nambari 109 katika mlango unaosema babun minashirki alisti'adhatu bighairi llah, ni katika shirki mtu kutaka hifadhi au kutaka ulinzi ama kutaka kinga kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Minashirki alisti'adhatu bighairi llah, ni katika shirki kutaka hifadhi ama kutaka ulinzi ama kutaka kinga kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu lbabi likitabi tauhid, munasaba wa huu mlango kuwa katika kitabu tauhid, yani mlango huu kutaka hifadhi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema al-Allama al-Fawzani hafidhahu Allah, anna fihi bayana naw'in min anwa'i shirki almunafi litawhid. Ndani ya huu mlango kuna kuwekwa bayana ama kuwekwa wazi, amebainisha hapa al-Allama naw'in min anwa'i shirki, aina miongoni mwa aina za shirki yenye kwenda kinyume na tauhid. Wa huwa al-isti'adhatu bighairi llah, nayo ni mtu kutaka hifadhi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Yani mtu akataka hifadhi ama akataka kinga kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha, kwa nini imewekwa huu mlango hapa? Ili watu waweze kufahamu, na ili pia liyuhdhara wa yujtanaba, ili watu wapate kuwa na tahadhari na jambo hili na pia waweze kujiepusha nalo, yani kutaka hifadhi kwa asiyekuwa Allah, ama kutaka ulinzi ama kutaka kinga kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kukawa na huu mlango minashirki alisti'adhatu bighairi llah. Tutakuwa leo katika mlango huu ni katika shirki, mtu kutaka hifadhi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى وقوله تعالى، أنا سيما العلامة الشيخ المجدد رحمه الله akianza na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala wa qawlihi ta'ala, na kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosema wa annahu kana rijalun minal ins ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa, katika Suratul Jinni aya ya 6 anasema wa annahu kana rijalun minal jinni, na kwa hakika walikuwa watu ama walikuwa wanaume katika binadamu, ya'udhuna birijalin minal jinni, ya'udhuna bi an yaqula ahaduhum idha amsa biwadin wa khafa minal jinni, walikuwa watu katika ama walikuwa wanaume katika binadamu, yaudhuna birijali min aljinni, wakitaka hifadhi kwa watu ama kwa wanaume katika majini. Yani wanaume katika binadamu walikuwa wanataka hifadhi kwa wanaume katika majini. Fazaduhum rahaqa, wakazidishiwa nini? Khauf wa ithman, khaufan wa ithman, wakazidishiwa hofu zaidi na wakazidishiwa madhambi ama upotevu, kwa sababu walikuwa wanataka ulinzi kwa majini. Na kuna kitu muhimu sana watu nafaa wafahamu. Uislamu sio dini ya majini kama baadhi ya watu walivyokaririshwa, na pia vile vile Uislamu hauruhusu kuwatumia majini. Wao wenyewe majini, fikiri huko mbele tutaona mpaka ikateremka sura nzima, Suratul Jinni, ikiwazungumzia wao, mpaka ilipofika mahali wakaisikiliza Qur'ani, wakaona hii ni maneno gani, mbona ya ajabu sana haya. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi. Wao wenyewe majini walikubali hiyo Qur'ani inaongoza watu katika uongofu. Faamanna bihi, wakahamasishana, yani yule aliyesikiliza na wengineo wakahamasishana, jamani, hii Qur'ani yahdi ila rushdi, inaongoza katika uongofu, hii maneno ni ya kweli haya. Faamanna bihi, akaiamini hiyo Qur'ani na wakahamasisha na wengine wakaiamini. Sasa wakawa wanaeleza hali ilivyokuwa kabla ya hapo, kabla ya kuingia katika imani, wakawa wanaeleza, wanasema, na hii ni katika maelezo, wa annahu kana rijalun min al-ins ya'udhuna birijalin min al-jinn, yani walikuwa watu katika binadamu wakitaka ulinzi kwa wanaume katika majini. Wanaume wa kibinadamu walikuwa wanataka ulinzi kwa wanaume katika majini. Fazaduhum rahaqa, wakazidishiwa hofu zaidi, yani badala ya kupata utulivu ama badala ya kupata ulinzi ikawa ni sababu wakazidishiwa hofu zaidi, wakazidishiwa pia madhambi. Ni rahaqa inakusanya yote, ima ni madhambi ama ni uasi ama ni upotevu ama ni hofu, inakusanya yote. Sasa ndo hapa Al-Allama Al-Fawzani anasema bi an yaqula ahaduhum idha amsa biwadin wa khafa min aljin, Waarabu zama za jahiliya, ilikuwa mmoja wao pindi anaposafiri mahali, amefika mahali katika bonde, anataka ajipumzishe katika lile bonde ama apumzike pale, ama ndipo alipofikia katika ile safari yake, alikuwa anaona kwamba hii sehemu labda inatawaliwa na majini. Ndivyo walivyokuwa wakifikiria, hii sehemu inatawaliwa na majini. Sasa alikuwa akiomba dua kwa majini akisemaje? A'udhu bisayyidi hadha alwadi min sufahai qaumihi, najikinga. Yani Waarabu walikuwa wakisema hivyo katika zama za jahilia, najikinga kwa bwana ama kwa kiongozi wa bonde hili, akikusudia katika majini wanaomiliki ile sehemu. Maanake walikuwa wanaona hivyo, yani walikuwa katika zama za jahilia katika safari zao, ama wakifika mahali popote kwenye wadi, kwenye bonde, amefikia hapo anataka kupumzika, basi alikuwa akijikinga kupitia majini, na alikuwa akiona kwamba ile sehemu pale labda inamilikiwa na majini, na majini ndio wana uwezo huo, majini wanaweza wakanidhuru ama wanaweza wakanilinda, akitaka hifadhi. Kwa hivyo alikuwa akiomba dua hii, a'udhu bisayyidi hadha alwadi min sufahai qaumihi, najilinda ama najikinga kwa kiongozi. Yani sasa anatafuta lile kiongozi, sasa analikusudia lile kiongozi katika majini, bisayyidi hadha alwadi, kwa bwana wa hili bonde ama kiongozi wa hili bonde, min sufahai qaumihi, kutokamana na wale wapumbavu katika wale majini wao. Yani anajikinga, anamuomba huyu bwana wa majini amlinde na hao majini wadogo wadogo wale wapumbavu wale wajinga wajinga wale wasumbufu. Sasa ndio majini wanaelezea, na hawa ni majini wenyewe wanaelezea kwamba wao ndio walikuwa wakifanya hivi, wakija eti kwa majini wakitaka nini? Yaudhuna birijali min aljin. Sasa baada wakifanya hivyo, fazaduhum rahaqa, ikawa ni sababu ya kuzidishiwa khaufu. Rahaqa hapa anasema rahaqan ay khaufan au ithman, ikawa ni sababu ya kuzidishiwa khaufu au madhambi. Na siku zote utawaona wale watu ambao hawana tauhid wakiona kwamba kuna vitu vingine vinaweza kuwalinda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, eti wakae kuvitegemea hivyo vitu. Yani siku zote wao hawana amani, siku zote ni hofu, siku zote ni hofu. Yani mtu akiwa na imani za kishirikina kuona tu kila kitu kwake yeye ni uoga, kila kitu kwake yeye ni basi, huyo mtu hawezi kuwa na amani, atapata hofu tu maishani, yani maisha yake yote atakuwa na hofu. Lakini akiwa na tauhid ya kihakika, kuona kwamba hakuna kinachoweza kumdhuru ila mpaka atake Allah, hakuna kinga nzuri ila ni kinga ya Allah, basi huyo mtu atapata amani. Walladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, wale ambao wameamini, waumini wa kikweli, kisha hawajachanganya imani zao na shirki, bimaana hawana imani za kishirikina, ulaika lahumul amn, hawa watu ndio watu wenye amani. Tofauti na hawa sasa wenye kuona kuna kitu kingine kinaweza kumdhuru, sijui kuna wachawi wapo, yani hao wachawi wapo, hayo majini pia yapo, lakini haifai sisi tuyategemee wala haifai tuyaombe wala kuyataka eti yatulinde sisi, hayawezi. Na tukifanya hivyo basi tutazidishiwa hofu, na pia vile vile ni ushirikina, ni shirki hiyo. Nafikiri itakuwa tunafahamiana na tunakwenda pamoja katika hili. Almaana alijmali lilaya, maana ya moja kwa moja ama maana ya ujumla katika hii aya, anasema al-Allama al-Fawzani hafidhahu Allah, anna Allah subhanahu wa ta'ala yukhbiru anna ba'd al-ins yaljauna ila ba'd al-jinn litu'minahum mimma yakhafun. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anatoa habari hapa ya kwamba kulikuwa na baadhi ya watu kabisa, watu wanadamu, yani kulikuwa na baadhi ya wanadamu yaljauna ila baadhi aljinni, wakikimbilia kwa baadhi ya majini, litaaminahum ama lituaminahum mimma yakhafun, eti wanakimbilia kwa hao baadhi ya majini ili eti wapate amani. Wanaona kwamba wakifanya hivyo, wakikimbilia kwa majini wanapata amani, wanapata utulivu, wanapata kuhifadhiwa.
Wa anna almutaljaa bihim zadu almultajiina khawfan badala an yuaminuhum, na hakika wale ambao walikuwa wakikimbiliwa basi ikawa ni sababu ya kuwazidishia hawa wanaowakimbilia hofu badala ya kile ambacho walikuwa wakitarajia. Maanake hawa walikuwa wanawakimbilia majini wakiona kwamba kwa majini kunapata hofu, kwa majini tunapata amani, tunapata utulivu, tunapata ulinzi. Lakini matokeo yake sasa, baada ya wao kufanya hivyo, kukimbilia eti kutaka ulinzi kwa majini, wale majini ikawa ni sababu zadu almultajiina khawfan badala an yuaminuhum, ikawa ni sababu ya kuwazidishia wao hofu badala ya kuwapa amani, ikawa ni sababu wakawazidishia nini? Wakawazidishia hofu, wakawa badala ya kupata amani wakawa na uoga zaidi. Na hii ndivyo utakavyoona hivi. Wa hadha muamalatun lahum binaqidhi qasdihim wa uqubatun min Allah, na huu ndio muamala, yani wameamiliwa kwa kinyume walivyokuwa wakikusudia na kinyume walivyokuwa wakitarajia, wakiona kwamba tutapata amani, tutapata kinga ama tutapata hiki, lakini wakakimbilia majini wakaamiliwa kinyume na vile walivyotarajia. Na hii ikiwa ni uqubatun min Allahi lahum, ikiwa ni adhabu ya Allah kwa wao. Na hii ndugu zangu ipo mpaka leo, ipo mpaka leo. Nafikiri baadhi ya watu wapo wanafanya hivi. Kuna baadhi ya watu mpaka leo wako na itikadi hii, yani kuna sehemu utakuta watu kila mwezi wanatoa kafara fulani kila mwezi. Utakuta watu kila ama kila wiki wanafanya matambiko, wanasema eti wanawatuliza wale majini ama wanawapooza, kwa sababu hao majini bana wanatulinda, wanatusaidia, wanatufanyia kadha wa kadha. Wakajiwekea system, wakajiwekea utaratibu kwamba kila mwezi tunatoa kafara fulani ama kila mwezi tunafanya matambiko fulani kwa ajili ya kuwashukuru mizimu yetu, tunawashukuru mababu zetu kwa wanatulinda, wanatuhifadhi, wanatufanyia kadha wa kadha. Sasa hii yote ikawa ni ushirikina, na badala ya wapate hofu, badala wapate amani, badala wapate utulivu, ikawa ni sababu ya kuzidishwa hofu. Na majini ndivyo walivyo, yani ukienda sema unawategemea ama unawasikiliza, unawatii, basi wewe utaishi na hofu tu maisha yako yote, utakuwa ni mtu wa hofu, huwezi pata amani hata siku moja. Na hii ipo. Wapo watu wanaendelea kufanya eti wanaona kwamba tunalindwa na majini. Kwa hivyo sasa hao majini, shukrani yetu kila mwezi tunawachinjia kitu fulani, ama kila baada ya muda fulani tunawafanyia nini, matambiko, wanatulinda hawa. Ama utakuta nyumbani, katika nyumba za baadhi ya nyumba za watu hasa, na hili nimelishuhudia sana katika nyumba za Waarabu hao, utakuta huko na ibada fulani wanaifanya, wanafukiza sijui ni udi ama wanachoma sijui ni kitu gani, wanasema yes, tunamtuliza ruhani wa hii nyumba, anatulinda, yupo, wanamtuliza, wanafanya kadha wa kadha. Ni ushirikina huo. Nafikiri hapo haya mnayaona. Ama wanamchinjia, eti unakuta wanamchinjia kabisa, hayupo bana hapa, anatulinda, anatuhifadhi. Sasa hii yote ikawa ni ushirikina, na yeyote mwenye kufanya hivi afahamu hatopata kile anachokitarajia. Kama ni amani hatoipata, kama ni hifadhi pia hatoipata, kama ni ulinzi pia hatoupata. Badala yake ni nini? Kama ilivyokuja fazaduhum rahaqa, tutawazidishia nini? Hofu, na wataendelea kupata madhambi kwa hiyo ibada yao ambayo wanaifanya eti kuwatukuza majini. Hii ipo kabisa. Sasa hii ni shirki, ni katika shirki watu ambao wanaifanya na imezoeleka na imeenea katika mujtama. Munasabatu al-ayati lilbab, munasabatu al-ayati lilbab, munasaba wa hii aya katika huu mlango, anna Allaha haka An mu'mini aljinn annahum lamma tabayyana lahum dinu rasuli sallallahu alayhi wasallam wa aminu bihi dhakaru ashya'an min ash-shirki kanat tajri min al-insi fil jahiliya min jumlatiha al-isti'adhatu bighairi llah. Hii Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia hapa ama anatoa habari hapa ya kuonesha kwamba kuna miongoni mwa waumini katika majini ambao lamma tabayyana lahum dinu rasul, pindi walipobainikiwa na dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amanu, wakaiamini, wakaikubali, wakawa wanataja sasa, yani dhakaru ashya'an min ash-shirk kanat tajri min al-insi fil jahiliya, wakawa wanayataja yale mambo ya shirki ambayo yalikuwa yakifanyika yakifanywa na binadamu katika zama za jahilia. Hawa ni majini wenyewe wakawa wanaelezea, wanasimulia hii yale mambo ambayo yalikuwa yakifanyika na binadamu katika zama za jahiliya. Min jumlatiha, kwa ujumla wake yote, jambo kubwa kabisa ambalo binadamu walikuwa wakifanya katika zama za jahilia, al-isti'adhatu bighairi llah, ni kutaka ulinzi ama kutaka hifadhi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo hao majini. Bimaana watu walikuwa wakikimbilia kutaka hifadhi kwa majini, na hii ipo jamani, leo tunashuhudia watu wakienda kwa waganga, anaambiwa ehe, na kuchanjia dawa hapa, ama na unapewa kitu cha kuvaa, unaambiwa vaa hirizi hii hapa, ukivaa hii hakuna ambaye anaweza kukufikia, ama hakuna ambaye anaweza kukudhuru, ama hakuna ambaye anaweza kukutikisa wewe. Ama chukua pete hili, livaa pete hili, usiivue hii pete wewe uko na. Alafu subhanallah, angalia ile hofu ambayo mtu anakuwa nayo sasa. Yani ukitumia ulinzi kwa asiyekuwa Allah, angalia ile hofu ambayo mtu anaipata. Utaenda kwa yule mganga, atakwambia wewe uko na maadui wengi sana. Unajua uko na maadui wengi sana eh? Watu hawakupendi, watu wanakuchukia. Sasa hata bahati yako umewahi hapa, ungechelewa wewe kufika hapa, habari yako ilikuwa imeisha. Sasa shukuru hata umefika hapa leo, takusaidia. Chukua hii bangili ama chukua hii pete ama chukua hii kamba, uzi huu, hirizi, jifungie kwenye mkono wako, usije ukaivua. Siku ukivua tu umekwisha. Umeona hii hofu wanavyojazwa watu hofu eh? Ambapo siku ukivua tu umekwisha. Ama unapewa kitu naambiwa hiki kitu kakiweke chini ya uvungu wa kitanda chako, hakikisha mtu yoyote asione. Siku akiona tu umekwisha. Watu wanajazana hofu. Sasa mtu anakuwa na uoga. Ama unapewa kitu naambiwa hiki kitu hakikisha hakipati maji, kikipata maji tu utakuwa umeharibu, na kama umeharibu umekwisha, umewafungulia njia, watakuvamia, hofu. Watu wanajazana hofu, uoga, yani hakuna amani yani katika maisha haya. Kutokumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala hakuna amani. Kutafuta ulinzi kwa asiyekuwa Allah hakuna amani. Ndugu zangu, nafikiri nikisema hivi mtakuwa mnanielewa na mnashuhudia katika mjtama. Tena wenyewe wanavyojua kuku, mwanzo anakujaza hofu kwanza, anakujaza hofu. Unajua wewe kuna watu wanakuchukia, kuna kadha wa kadha. Uliamka usiku ukaona hivi, ukaona kuta kumbe hata uling'atwa na mbu, tunaambiwa unawashwaga usiku ukilala usiku unaona mwili unakuwasha, kumbe mwenyewe unalala bila neti, unang'atwa na mbu. Kweli asina wanawashwaga, umeng'atwa na mbu, unasema kweli nawashwaga kabisa. Ni wenyewe kazi hiyo, umeiona hiyo. Sasa cha kufanya wanakuwinda, wanataka wakumalize. Sasa chukua hii, weka hivi, ukikosea tu umeisha, ukikosea umeisha. Hofu, unajazwa hofu, unaondoka pale unauoga mwili mzima unatetemeka. Sasa hapa hey, unaambiwa hey, tembea usigeuke nyuma. Sasa usigeuke nyuma, alafu ndo nini sasa? Yote ni katika kumtegemea Allah, kumtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima utaishi maisha ya hofu. Wewe ishi tu na tauhid, wewe jua tu bana, si kama ni wachawi wapo, wacha waroge, mimi namtegemea Allah. Kama ni kinga, tumia zile kinga ambazo zipo zimefundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, tumieni hizo, alafu huko pengine mwacheni Allah bas. Kama wanaroga wacha waroge. Nafikiri hii hadithi kila siku huwa naizungumzia, hadithi sahihi, hadithi mashuhuri kabisa. Waislamu yafaa tuisome hadithi hii na itupe sisi nini? Itupe utulivu katika mioyo yetu, tufahamu kwamba Hata majini wote wakusanyike dunia nzima, wa kwanza wao mpaka wa mwisho wao, binadamu wote wakusanyike, wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao, wachawi wote wakusanyike, eti waseme wanakudhuru wewe, hawawezi kukudhuru illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa kwa kile kitu ambacho Allah ameshaandika. Hawawezi, hawawezi, hawawezi. Hata huo uchawi, nafikiri ile aya ambayo ilitusumbua sana katika kuisoma, Allah anasemaje? Baada ya kuelezea wachawi na ushirikina na kazi yao, wanafundisha watu uchawi au majini, Haruta wa Maruta, lakini alisemaje? Wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah. Huo uchawi, huo ushirikina, huo uganga na mambo yake yote na ndugu zake, haukuwa ni wenye kumdhuru yoyote illa biidhnillah, illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu tuwe na hii, tutatulizana. Qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana, tukiwa na hii tutatulia tu. Sasa kuwa na kinyume chake, na hii ndio tauhid, kuwa na kinyume chake. Sasa kuwa na imani za kishirikina, uone hauna amani. Na hao majini pia wakishagundua we hauna amani, basi watakuchezea vilivyo, utachezewa wewe, kwa sababu imani yako sio imani ya kishirikina. Wewe simama tu katika imani ya tauhid peke yake, alafu uone, wallahi utaishi na amani sana, utaishi na amani sana. Kwa hivyo hii aya imekuja ni majini hawa walikuwa wakieleza hali ya shirki, namna washirikina walivyokuwa wakifanya katika binadamu katika zama za jahilia, walikuwa wakitaka hifadhi, wakitaka ulinzi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ilikuja wadhalika min babi listinkar laha, na hii imekuja katika mlango wa kuyachukia hayo, kuyakataza ama kuyapinga hayo. Ndio maana wakaja kueleza hali kama hii. Watu walikuwa wakifanya hivi na kuangalia, subhanallah, eti mtu ana akili, mtu ana akili kabisa, mtu mzima ana akili, alafu utakuta labda ni mheshimiwa, kuna mahali akifika anaitwa mheshimiwa boss, alafu eti unakuta eti amepewa kairizi, vaa kairizi hapo, wacha wewe wako, alafu hapo kairizi kenyewe eti ameambiwa kasifike maji, kenyewe hakawezi kujisaidia hapo kairizi, hata ukichukua ukikatupa kwenye maji hakawezi kujitoa pale kwenye maji akajirudisha, hakawezi. Hata ukisema unakakamata unakatia kiberiti unakachoma moto, hakawezi kujisaidia. Alafu eti unaambiwa eti ndo kanakusaidia wewe. Alafu eti mtu ni boss kabisa, amepiga suti pale, mkurugenzi kitambi, manager, alafu anatembea na kairizi eti anaambiwa aka kana kulinda aka. Afala taqilun? Yani hauna akili wewe hata kufikiria kwamba hichi kitu chenyewe hakiwezi kujisaidia, chenyewe kama chenyewe hakiwezi kujilinda, hata nikisema na kichoma na kitupa hakiwezi kujisaidia, alafu eti mimi eti ndio kinisaidie? Kaif, vipi? Watu wanashindwa hata kutumia hata akili zao tu wakafikiria, lakini sasa ndio hivyo, kinachowazuilia ni nini? Imani za kishirikina walizokuwa nazo katika mioyo. Ukishakuwa na imani ya kishirikina, ndugu yangu, utaishi tu hauna amani, hauna, yani wewe utaona hata ukijikwaa tu unaona sasa washaanza. Unatembea tu barabarani umejikwaa, unaona washaanza, watu hawanipendi, nani huyu? Ngoja nikaangaliziwe. Kaangaliziwe nini? Kuwa na amani Muislamu. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Hao ndio watu wenye amani bana, na hao ndio watu walioongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tunaelewana ndugu zangu, eh? Watu waache kutumia vitu vingine eti kutafuta ulinzi. La, watu waache hivyo vyote. Ulinzi bora, ulinzi mzuri uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hivyo vitu haviwezi kujisaidia wenyewe, haviwezi kuwasaidia na nyie. Qul afara'aytum ma tad'una min duni llah in aradani Allahu bidurr hal hunna kashifatu durrihi au aradani birahma hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbiya Allah alayhi yatawakkalu almutawakkilun hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ndio anatutosha sisi na Allah ndio anatuweza kutulinda na kutusaidia, wala sio hao majini na wachawi na ndugu zake na shemeji zake. Wallahu almusta'an. Ma yustafadu min alaya. Naam, faida tunazozipata katika aya hii, faida tunazozipata katika hii aya hii, Faida ya kwanza, anna alisti'adhatu bighairi llahi shirkun. Moja kwa moja tunaweza kupata hapa, hakika alisti'adhatu bighairi llah, kutaka hifadhi kwa asiyekuwa Allah ama kutaka ulinzi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki. Kutaka ulinzi kwa asiyekuwa Allah ni shirki. Lianna mu'mini aljinni qalu ama qal, kwa sababu waumini hawa walioamini katika majini walisema, qalu, walisema walan nushrika bi rabbina ahada. Hao majini wenyewe wanakiri tauhid, wanasema sisi hatukuwa ni wenye kumshirikisha, sisi hatumshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Wapo wale majini wema hawamshirikishi Allah, wako mbali na ushirikina majini hao, kwa sababu wanafahamu lengo lao, kama ilivyokuwa malengo yetu sisi ndiyo malengo yao. Allah anasemaje katika Qur'ani, katika suratu Dhariyat, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, hawakuumbwa majini na wanadamu ila kwa lengo la nini? La ibada. Kwa hivyo majini pia nao watakana wamwabudu Allah, wawe na tauhid. Majini pia wawe na tauhid, wasimamishe swala, watoe zaka, wafunge, waoane wao kwa wao huko, wafanye ibada zao kama sisi vile tunavyofanya ibada zetu. Sisi pia tumekatazwa tusimshirikishe Allah, na wao pia wasimshirikishe Allah. Qur'ani yetu hii, kitabu chetu hiki ambacho ndio mwongozo wetu, pia ndio mwongozo wao. Jamani, Suratul Jinni hii tukaisome kwa uzuri sana, tena tuchukue na tafsiri yake tuisome kwa uzuri sana, tutaona huko habari nyingi nzuri nzuri kuhusiana na majini, namna walivyoelekezwa. Wapo katika majini, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashada wa amma alqasituna fakanu lijahannama hataba wa an law istaqamu ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Wapo majini ambao ni wema tena Waislamu kabisa, wapo majini ambao ni waovu, wapo majini waliokuwa wazuri na wapo majini waliokuwa ni wabaya. Ndio maana wale wasiokuwa Waislamu huwa wakatuangalia sisi wakasema, Uislamu dini ya majini bana. La, Uislamu sio dini ya majini, bali Uislamu unawafahamu majini kwa sababu wameelezewa katika Qur'ani, wameelezewa katika Qur'ani. Majini nao ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, kati ya wao wako wema na kati yao wako waovu. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik, wapo wema kati yao, wapo waovu kati yao, wapo wazuri, wako wabaya, hivyo hivyo kadhalika kama tulivyokuwa sisi. Wapo wema kati yetu na wapo wazuri kati yetu, wako waovu, wako wacha Mungu, vile vile majini pia wako hivyo hivyo. Kwa hivyo na wenyewe majini pia wanafahamu kwamba hawafai kumshirikisha Allah. Mwanzo kabisa pale, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bih walan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Wameelezwa kwa uzuri kabisa majini nao hawatakikani wamshirikishe Allah, na akimshirikisha Allah hivyo hivyo kadhalika anakwenda motoni. Na wakifanya mema, wakifanya mazuri, wakafa katika tauhid, na wao pia wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu asije akasema Uislamu ni dini ya majini, wala dini ya Uislamu haipeleki watu katika kuabudia majini, wala haiwaruhusu watu kuwaomba majini au kuwategemea kwa chochote kile. Dini ya Uislamu haijawaambia eti watu waombe majini au iwategemee majini au sijui takeni msaada kwa majini. La, hiyo yote ni shirki. Haifai kutafuta ulinzi kupitia majini, haifai kutafuta usaidizi kupitia majini, haifai kutafuta msaada kupitia majini. Ni shirki, ni ushirikina.
Haya, naam, kidogo nashika simu huku. Haya, naam. Kwa hivyo kama tulivyosema, haifai kuwatumia majini katika jambo lolote lile. Haifai kuwatumia majini katika jambo lolote lile. Hata leo ukawaona kuna baadhi ya mashekhe wapo wanaitwa mashekhe, mimi wanawaita mashekhe wa mchongo hao. Ndio wanasema oh, wapo majini unafaa kuwatumia majini wema, juu majini wazuri unawatumia. Hakuna majini wema, hawatumiki bana. Majini wema na wenyewe wanamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba Allah. Wala huwezi kuta eti jini mwema anamuingilia mtu eti anamvaa mtu. Hao ni majini, hao ni mashaitani. Hakuna jini mwema eti anamvaa mtu, anamuingilia mtu, anapandisha zwini nini. Ah, jini mwema huyu sharifu. Jini huyo ni sheitani. Hata ukaona kuna mashekhe hao ni mashehe ubwabu au mashehe wa mchongo. Eti anasema hao inafaa kuwatumia majini ambao ni wazuri. Kwa mafundisho ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtumia jini gani? Ama sahaba alimtumia jini gani? Kwenye nini? Eti anakusaidia, wapo wazuri. Wazuri wapo, lakini wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna jini eti mzuri alafu anamuingilia mtu. Hao ni mashaitani ambao dawa yao ipo, wanapigwa rukia mpaka wanakimbia. Kwa hivyo hao pia majini wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na wanafahamu kwamba takana waishi maisha yao katika tauhid na wala wasimshirikishe Allah, kama walivyosema wenyewe katika Qur'ani, wala nushrika bi rabbina ahada. Hao ndio majini bana, tunawafahamu katika Uislamu. Hao wengine wote mnawaona huko, hao ni mashaitani hao. Manake hata katika binadamu pia wapo mashaitani. Yani binadamu akiwa ni muovu, manake shetani bimaana shatana, muovu ama mbaya. Sasa binadamu pia naye anaweza kuwa ni shetani kwa mambo yake mabaya na maovu anayofanya. Kadhalika pia vile vile katika majini pia kuna mashaitani. Kwa hivyo hao mnaowaona huko, sijui anakupa sijui pete ya bahati, sijui anakupa ulinzi, sijui anakufanyaje, hao ni mashaitani waliokuwa wazuri, wanamwabudu Allah huko, wanafanya mambo wala hawashughuliki na sisi, wanafanya ibada zao. Utawaona wapo nao misikitini pia wanaswali, ijapokuwa hatuwaoni sisi wala sijui kama ni nani anaweza kuona jini hapa, japokuwa hao mashekhe wapo, mashekhe wa uongo mtupu. Unakuta eti shekhe anatoa mawaidha. Kuna mmoja nilimuona huko TikTok, subhanallah, ati alikuwa anatoa darsa, alafu mara ghafla akawa ameganda, amestop, macho yamemtoka makubwa, eti nini? Eti anasema eti ameona malaika hapo amekuja, eti na asia watu ni waongo. Alafu eti ni shekhe kabisa yuko katika darsa, eti ameganda, ametoa macho makubwa, anazungusha zungusha huku na huku, eti nini? Eti ameona malaika amekuja hapo na majini eti wema wamekuja hapo. La, wapi hiyo ipo? Nani anaweza kuona hiyo? Wapo, si tunaamini wapo katika vikao vya khair tunakuwa nao, katika misikiti tunakuwa nao, wapo kama ilivyokuwa kwa malaika tunakuwa nao, malaika wazuri wa khairi tuko nao katika misikiti, katika durus kama hivi wenyewe wapo. Lakini eti mtu anafika anawaona. Kwa hiyo kama unawaona, kwa hiyo sasa ndo nini yani, unatakaje? Nataka tukuamini ili utupige ututapeli. Allahu musta'an. Haya, hiyo ni faida ya kwanza tunapata kuona al-isti'adhatu bighairi llahi shirkun, kutaka hifadhi ama kutaka ulinzi kwa asiyekuwa Allah ni shirki. Hasa kutaka ulinzi kwa hao majini ni shirki, kwa sababu hao majini wenyewe pia wenyewe wanakiri tauhid na wako mbali na shirki kwa kusema wala nushrika bi rabbina ahada. Thumma dhakaru ba'da dhalika ala wajhi al-istinkar, kisha hao hao majini baada ya hapo walitaja hii aya katika njia ya kuchukia ama njia ya kupinga na kulikataza jambo hilo, wakasema wa annahu kana rijalun minal ins ya'udhuna birijali minal jin, wapo watu katika binadamu, wanaume katika binadamu walikuwa wakija eti wanataka ulinzi kwa majini. Maanake hao ni majini wenyewe wanaelezea hii, lakini wanaelezea haya baada ya kuiona haki, na wanalielezea hili katika njia ya kulikataza na kulipinga jambo hili, sio kama wanatumia kuwaelekeza kwamba waende huko, la, kwa sababu mwisho wanasemaje? Fazaduhum rahaqa, kawa ni sababu ya kuzidishiwa uoga, hofu, kawa ni sababu ya kuzidishiwa nini? Madhambi. Haya, Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili tunaipata hapa, umumu risalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam lithaqalaini. Tunaona hapa ule ujumla ama kule kuenea kwa ujumbe wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe wa mtume wetu Muhammad umeenea lithaqalaini, kwa mahaya makundi mawili, bimaana lijin wal ins. Ujumbe wa mtume wetu Muhammad umeenea kote. Ujumbe aliokuja nao kwetu sisi ndio ujumbe huo huo kwa majini. Qur'ani hii ndio hiyo hiyo inatumika kwa majini. Swala hizi ambazo tunaswali ndio hizo hizo zinatumika kwa majini, ndio hizo hizo. Funga hii hivyo hivyo, yani kama sisi tulivyoamrishwa ibada zetu tuzifanye hivi, ndivyo hao majini pia wanavyozifanya, ila wale waovu katika wao ambao wameamua kuasi wakapinga hili ndio wanaingia katika ushetani. Hivyo hivyo kadhalika kama tunavyoona katika binadamu, kuna wale waovu wameamua kukengeuka wenyewe wakapinga hilo wakatoka huko, wanakuwa na wenyewe ni mashetani. Kwa sababu shetani kama nilivyosema, shetani bimaana shatana ni mbaya ama muovu, chafu huyu shetani, min aljannati wan nas, kuwa katika majini au ni katika watu. Haya, faida nyingine, faida ya tatu tunayoipata, anna alisti'adhata bighairi llah turithu alkhawfa wadha'f, hakika kutaka hifadhi, kutaka ulinzi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kunarithisha khauf ama kunaleta khauf na udhaifu tu. Ukitaka ulinzi kwa asiyekuwa Allah kama tulivyoeleza, kunaleta khauf, kunaleta udhaifu tu, unyonge, kwa sababu utakuwa huna amani wewe siku zote, huna amani. Watu wenye imani za kishirikina hawana amani. Nyie mtawaona tu, mtawaona tu, anatembea barabarani akijikwaa, tayari anapiga simu, asi nimejikwaa leo, vipi huko? Naye mtaalamu wake alivyokuwa mjanja, anampiga tu hela, bana, tayari huko, fanya haraka, njoo hapa nikupatie kinga hii na hii na hii. Na mwenyewe akishasikia kinga anaona ehe, hapa ndipo penyewe. Kumbe anapigwa hela maskini bila mwenyewe kujijua. Kumbe anatapeliwa kwa ujinga wa kutokuifahamu na kuielewa dini yake na mtaka nini afanye. Mtu anatafuna tu chakula, amejing'ata tayari, nimesharogwa mimi. Kumbe kajing'ata mwenyewe, anatafuna vibaya, kajing'ata tayari, anaona ehe, watu tayari hawanipendi mimi. Unapigiwa simu, umejing'ata tena, ushukuru Mungu umejing'ata, ulikuwa ujikate kate wapi? Na waganga walivyokuwa ni waongo na matapeli. Allahu almusta'an. Haya, rabian, faida ya nne tunayoipata, yufham min alayati anna alisti'adhatu billahi turithu quwwata wa amna. Imefahamika katika hii aya kwamba ikiwa mtu akitaka ulinzi ama akitaka hifadhi, ikiwa mtu akitaka ulinzi na akitaka hifadhi kwa majini anazidishiwa hofu na udhaifu. Sasa kinyume chake, mtu akitaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turithu quwwatan wa amna, inakuwa ni sababu kwake yeye kuzidishiwa nguvu na amani, anakuwa na nguvu. Yani watu wa tauhidi siku zote wanakuwa na nguvu na amani, na ndio maana washirikina wakisha kuroga wewe, wakishindwa, wakiona sasa imeshindikana, kwa kuwa Allah hajataka upatwe na hayo, wanatoka huko wanasema yule mtu ni mchawi sana. Kumbe wewe mwenyewe uko na kinga zako, alhamdulillah, umesimamia ama umeenea katika kinga zako, imekuwa ni sababu ya wao wamekushindwa. Sasa umeona wewe ndio mchawi hata kuliko wao. Naam, sisi uchawi wetu tunatumia uchawi wa Allah. Kama ni kinga tunatumia kinga za Allah, tunajikinga kupitia mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotufundisha sisi tujikinge pamoja na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, tukiingia katika hadithi ya leo ambayo tutamalizia kwa siku ya leo katika hadithi ambayo inasimuliwa na Khawla wa an Khawla binti Hakim qalat.
Haya, naam, anasema Al-Allama Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab katika kutaja hadithi katika mlango huu, hadithi ambayo wa an Khawlata binti Hakim qalat, kutoka kwa Khawla binti Hakim qalat radiyallahu anha. Na anasema hapa Al-Allama Al-Fawzani hafidhahullah, huyu Khawla bintu Hakim, hiya bintu Hakim bin Umayya As-Sulamiyya, kanat zawjata li'Uthman bin Mad'un radiyallahu anhu wa kanat salihatan fadila. Huyu Khawla binti wa Hakim bin Umayyah As-Sulamiyya alikuwa ni mke wa sahaba pia anayeitwa Uthman bin Mad'un radiyallahu anhu. Na pia vile vile huyu mwanamke ama huyu Khawla alikuwa ni kanat salihatan fadila, alikuwa ni mwema, mwanamke ambaye ni mwema, mwanamke mwema katika wanawake wema, na pia alikuwa na fadhila nyingi sana huyu Khawla radhiyallahu anha. Sasa anaelezea hadithi hii, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, sema nimemsikia mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yaqulu, akisema man nazala manzilan faqala. Hadithi hii muhimu sana tuisikilize jamani. Kwa wale watu ambao mnataka kinga, njooni hapa. Wale watu ambao mnataka hifadhi, mnataka kukingwa kuliko kuwa kuzuri, njooni hapa. Kinga hii hapa ametufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa Khawla anasimulia, anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu, akisema man nazala manzilan faqal, yule mtu ambaye atashukia katika sehemu ama atashuka katika sehemu yoyote, faqala, akasema. Mathalan, mtu amesafiri ameshuka katika mji wa watu, ni mgeni amefika hapo, ama mtu katika pita pita zake akawa amekaa mahali amekaa, ama mtu yuwataka kulala sehemu yoyote ile, ama mtu ndo anaingia nyumbani yuwataka kutoka sehemu yoyote ile ambaye yeye atafikia ama atashukia hapo ama atajituliza hapo ama atakaa hapo. Man nazala manzilan faqal, yule ambaye atakayefika sehemu yoyote ile akasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, akasema maneno haya a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llah, najilinda ama najikinga ama nataka hifadhi kupitia maneno ya Allah. Bikalimati llah almuradu biha huna alquranu, makusudio ya maneno ya Allah hapa ni Alquran. Yani mtu akasema najikinga kwa Allah kupitia maneno ya Allah, ama nataka hifadhi, nataka ulinzi kupitia maneno ya Allah atamati alkamilatu allati la yalhaquha naqsun wala aib, kupitia maneno ya Allah, maneno ambayo yaliyokamilika wala hayana mapungufu wala aib. Min sharri ma khalaq, kutokamana na shari yoyote ile aliyoiumba. Min kulli sharri fi ayi makhluqin kama bihi sharru min hayawanin au ghairihi. Yani hapa mtu anajikinga sasa kupitia maneno ya Allah kutokamana na shari yoyote, shari yoyote ya kiumbe chochote, shari yoyote ile ambayo inafahamika hii ni shari kutoka kwa kiumbe chochote au shari yoyote ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesema maneno haya a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, atakayesema haya maneno lam yadhurruhu shay'un hatta yarhala min manzilihi dhalik, hakitamdhuru yeye chochote kile, hakitamdhuru yeye chochote kile mpaka atakapoondoka katika ile sehemu aliyokuwa amefikia.
Jamani Waislamu, sijui tunasikilizana kwa uzuri hapa. Pata nikiuliza hapa mmoja mmoja, hey, nani kati yetu sisi leo amesoma hii kinga? Nani kati yetu leo hii amechukua hii kinga ameishi nayo? Sijui kama mpo. Nani kati yetu amechukua hii kinga leo akaishi nayo? Nani ambaye ameisoma hii adhkar tangu ameamka asubuhi? Sasa na je, kama tumeisoma tumeghafilika, tunatafuta kinga ipi? Kutoka kwa nani? Tunatafuta kinga gani kutoka kwa nani tena? Ikiwa hii hatutaki kushikamana na hizi, tunatafuta nini? Wapi? Kwa hivyo Mtume anasema atakayesema haya maneno akifika sehemu yoyote ile, wewe unafika, umefika sehemu yoyote, mathalan ni msafiri, umeshukia mahali ama umekaa mahali ama unataka kulala ama unataka kufanya kwenda mahali popote, ukafika hiyo sehemu na unataka ujikinge na shari za hiyo sehemu, hapo Mtume anakufundisha sema hivi: a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Wa khalas, Mtume anasema maneno ya Mtume haya, lam yadhurruhu shay'un hatta yarhala min manzilihi dhalik, hakitamdhuru yeye chochote kile mpaka atakapoondoka katika hiyo sehemu. Rawahu Muslim. Hadithi hii anaipokea al-Imamu Muslim biraqam, kwa nambari 2708 katika Sahihu Muslim. Hadithi hii utaipata hapo. Mtume anafundisha hali kama hii, kinga kama hii. Jamani, tunashaka na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ama hatuyaamini maneno ya Mtume? Haya ni Mtume mwenyewe anafundisha kwa kinywa chake. Yafaa Waislamu tuyachukue haya tukae nayo, kwani tunashaka? Yani wewe ukisema hili, ukisema haya, alafu khalas, una shaka gani wewe sasa? Ama una hofu gani wewe ukisema tu hivi a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq? Tena tuangalieni hapa katika hii hadithi, wala hakujaja masharti seme mara 10,000, kuna idadi imetajwa hapa, ama sema mara 100,000, ama sema mara kadhaa, kuna idadi yoyote imetajwa hapa? Hakuna idadi yoyote ambayo imetajwa. Mtume anasema man nazala manzilan faqala a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq lam yadurruhu shay'un hatta yarhala min manzilihi dhalik. Kuna idadi hapa jamani, tumeona tofauti na zile ambazo tunaambiwa unataka kinga basi soma. Kuna mmoja nilimsikia anasema ukisoma Suratul Jinni mara 40 hakuna jini atakaye kusogelea na utaweza kuwaamrisha majini. Uamrishe wapi wewe? Allah akipanga ikufike itakufika tu. Eti usome mara 40 alafu ndio nini? Ah, unaweza kumwamrisha jini au unaweza ukamuita aje hapo. Unamuita ili weje sasa? We soma hata mara 10,000. Kama ukisoma kwa ikhlas basi utapata thawabu zile za kusoma Qur'an. Kwa hivyo tuachaneni na hii pia, watu huwa wakaambizanaga hapa, hey, ukisoma mara 40 au mara kadhaa au mara kadhaa. Mtume amesema tu atakayesema hii a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, basi Allah yani hakitamdhuru chochote katika shari yoyote ile katika ile sehemu mpaka atakapoondoka katika ile sehemu ambayo yeye alikuwa katika ile sehemu. Naam. Almaana alijmali lilhadith yurshidu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ummatahu ila alisti'adhati an-nafi'a. Hapa tunaweza kuona mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anauongoza umma wake, anawaelekeza na kuwafundisha umma wake katika hifadhi ama katika kinga iliyokuwa na manfaa, allati yadfa'uhu ama allati yandafi'u biha kullu mahdhurin yakhafuhu linsanu indama yanzilu buq'atan min al-ard. Kinga yenye manufaa, kinga ambayo inaweza kumlinda yeye na kumkinga yeye na kila kitu chenye kuogopesha ambacho anakiogopa mwanadamu katika kila sehemu atakayoshuka. Yani sehemu yoyote ile umefikia wewe, hiyo sehemu ikawa umefikia, umekaa, umefika katika hiyo sehemu katika ardhi, basi Mtume anatufundisha hii kinga ambayo sisi inaweza kutusaidia na kila ambacho tunachokiogopa katika shari za viumbe ama shari za majini ama shari ya kitu chochote kile. Bi an yasta'idha bi kalami llahi shafi alkafi alkamil, Min kulli aibin wa naqas, yani mtu atakahifadhi ama mtu ajikinge kupitia maneno ya Allah, maneno ambayo ashafi ni tiba, ni ponyo, alkafi yaliyojitosheleza ama yenye kutosheleza, alkamil yaliyokamilika, min kulli aibin wa naqsin, yaliyokamilika na kila aibu na mapungufu, yamekamilika, hayana mapungufu maneno ya Allah, wala hayana aib maneno ya Allah. Liyamana min manzilihi dhalika ma dama muqiman fihi min kulli ghailatin su ama sau, yani mtu ili aweze kupata amani ama aweze kusalimika katika ile sehemu ambayo amefikia pale, muda wa kuwa bado yupo katika ile sehemu, basi akisoma dua hii Allah atamkinga na kila shari na kila jambo ambalo ni baya, jambo lenye kuchukiza ama jambo lenye kumuogopesha. Sasa sijui Waislamu tuko wapi sisi? Sijui tunataka tena kinga gani tena nyingine tupewe. Sijui tunataka zile kinga za waganga. Kama hii tu tuliofundishwa hii, nikiuliza hapa nani mpaka tangu umekucha mpaka leo ameisoma? Au hapo ulipofika we mpaka leo ulipofika hapo, kama ni kazini ama ni wapi, umesoma dua hii? Maanake hapa Mtume amesema man nazala manzilan, hapa ni sehemu yoyote. Manzila ni nakira, yani sehemu yoyote ile umefika we, sehemu yoyote ile umefika, unataka ujikinge na shari za hapo, soma hii a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Kwa khalas, hii tu inaweza ikakusaidia kwa mafundisho ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingawa zipo nyingine nyingi ambazo Mtume amezieleza, Mtume amezitaja. Tukienda katika kile kitabu cha Hisnul Muslim zimetajwa pale nyingi sana. Kuna bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Kuna muawidhataini hizi, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Kuna ayatul kursi. Zipo hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kazielezea, na kama zikatajwa kuwa kama ni kinga na ni tiba ambayo inaweza kumsaidia mtu na kumkinga mtu kutokamana na shari za viumbe, shari za binadamu na shari ya kitu chochote kile, biidhnillahi azza wa jalla. Na katika hadithi hii, munasaba wa hadithi hii kuwa katika mlango huu, anna fihi irshadan ila alisti'adhati an-nafi'ah almashru'ah badalan min alisti'adhati ash-shirkiyyah allati kana yasta'miluha almushrikun. Ndani ya hii hadithi kuna muongozo na kuna maelekezo juu ya mtu kutumia kinga ambayo yenye manufaa, kinga ya kisheria, badala ya mtu kutumia kinga ya shirki kama vile walivyokuwa wakifanya washirikina katika zama za jahilia. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akaja akatuelekeza, na hizi ndio kinga ambazo sisi yafaa tuzitumie kama tunataka tujikinge na kila aina ya shari, basi kinga hizi hapa. Tuko wapi sisi na kutumia hizi kinga za kisheria? Tena hizi kinga wallahi alazim free, ni bure. Ama inauzwa shilingi ngapi? Yani ukisema hivi ni shilingi ngapi kwani? Ni shilingi ngapi kwani kusema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq ni shilingi ngapi? Yani inakugharimu wewe shilingi ngapi? Lakini nenda kwa mganga sasa, nenda kwa mshirikina uone, unapewa hapo la kupewa lihirizi likubwa, alafu unaambiwa ehe, hii hirizi bana, hii ni 50,000 ya sadaka ya mizimu. Unachukuliwa, unaenda unamshirikisha Allah na pesa umetoa na umepigwa. Lakini hii ni free, bure kabisa. Kinga hii unapewa na mtume wako bure kabisa. Lakini tuko wapi na kutumia kinga kama hizi? Allahu musta'an. Allah atusaidie, Allah tuhifadhi katika hili. Ma yustafadu min alhadith, faida tunazopata katika hadithi. Faida ya kwanza kabisa, bayanu anna alisti'adhata ibada. Tunaweza kuona ya kwamba hakika mtu kutaka hifadhi ama mtu kutaka ulinzi ni ibada. Yani hii alisti'adha ni ibada hii. Kwa kuwa ni ibada, basi yafaa tutake ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tukifanya hivyo tunapata thawabu jamani. Tukifanya hivyo, yani licha ya kuwa tumetafuta ulinzi, tumetaka ulinzi kwa Allah, tunapata malipo na thawabu, na pia bado tunaweza kupata na ulinzi pia ndani yake. Haya. Naam, faida ya pili ama faida nyingine tunayoipata, Anna al-isti'adhata al-mashru'a hiya ma kanat billahi au bi asma'i llahi wa sifatihi. Isti'adha ama mtu kutaka ulinzi ama kutaka kinga ambako ni kwa kisheria ni kule mtu kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama kutaka ulinzi kupitia majina yake Allah, ama kutaka ulinzi kupitia sifa zake Allah. Na hapa ikikusudiwa, yani tukisikia majina ya Allah na sifa zake, hapa hasa moja kwa moja huwa ikakusudiwa ni Al-Qur'anu, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna majina ya Allah, ndani ya Qur'ani kuna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si nyinginezo. Katengenezwa huko, kuna kitabu nilishawahi kulisikiaga, nishawahi kuliona pia. Kuna kitabu inaitwa Ganjul Arsh. Ganjul Arsh sijui ni kitabu hichi, kitabu hiki subhanallah, ndani yake kuna maelekezo potofu, maelekezo ambayo hayapo wala hayakuthibiti. Kwanza angalia hilo jina lenyewe, hata si jina la Kiarabu. Sijui kama kuna jina la Kiarabu laitwa Ganju. Jina sijui la Kihindi, hili ni jina la Kihindi hili, Ganjul Arsh. Alafu utakuta huko umeambiwa ehe, sema ya Latif ama sema ya Rahim mara 10,000. Sema ya Rahim mara 70,000. Sijui soma Ayatul Kursi mara 100,000. Sasa hii yote hii ya nini Muislamu? Yote hii ya nini? Ya nini hii yote? Yote ya nini hii? Kama ni adhkar, fanya zile za kisheria ambazo zimethibiti, wala Mtume hakutuwekea mizigo hiyo, sijui wala mswalie Mtume mara 200,000. Ya nini yote hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumswalia yeye mara moja tu, salata mara moja tu, Allah anamswalia mara ngapi? Mara 10. Hivi ndivyo ilivyokuja. Lakini sasa utakuta mtu mswalie Mtume mara 10,000, ya nini hii? Alafu ndio nini? Au sema ya Allah, ya Allah mara 1,000. Yaani unapewa uzito ili kitu kione ni kizito. Dini sio nzito kiasi hicho. Tumeona hapa hii hadithi, Mtume wakati anatufundisha hii kinga hajataja idadi yoyote hapa, hajasema ni mara ngapi. Mtume amesema tu, wewe sema tu a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq wa khalas. Hakuna sijui sema mara ya nini hizo mara, sijui mara idadi ya wapi hiyo. Unapewa mzigo mkubwa ili ushindwe, uambiwe sasa he, umekosea maana masharti. Wale ambao useme mara 10,000, wewe umeshindwa, umesema mara 1,000, umekosea. Yote hii unapewa ili uambiwe umekosea masharti, umeharibu, haijakaa sawa, rudia tena. Allahu akbar. Haya, faida nyingine tunaipata, anna kalam Allahi ghairu makhluqin. Allahu akbar. Tunapata kuona hapa maneno ya Allah, Al-Quran ghairu makhluqin, sio kiumbe. Kuna ile fikra hii ya Mu'tazila na hii itikadi ambayo ni itikadi ya kufur, itikadi potofu hii. Kuna watu wanasema eti Qur'ani ni kiumbe, na wala Qur'ani si kiumbe, bal Qur'ani ni kalamullah. Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, laisa bimakhluq. Qur'ani si kiumbe. Na ukimkuta mtu anasema Qur'ani ni kiumbe, huyu hafai kusikilizwa wala hafai kufatwa, kwa sababu itikadi hiyo ni itikadi ya kufur, ni itikadi ya kikafiri. Qur'ani si kiumbe. Na pia katika hadithi hii tunapata kuona, kwa sababu Mtume amesema a'udhu bikalimatillah, kutaka hifadhi kupitia maneno ya Allah, si kiumbe. Kwa nini? Lianna Allah sharaa al-isti'adhata bihi, kwa sababu Allah ametaka watu wajikinge kupitia nini? Kupitia Qur'ani. Allah ametaka watu wajikinge kupitia Qur'ani. Wal isti'adhatu bil makhluqi shirkun, yani mtu kutaka ulinzi. Lau kama Qur'ani ingekuwa ni kiumbe, Allah amekataza watu kutaka ulinzi kupitia kiumbe. Kwa hivyo Qur'ani si kiumbe, Qur'ani ni maneno. Ndio maana Allah akataka watu wajikinge ama wajilinde kupitia maneno na si kiumbe. Ingelikuwa ni Qur'ani ni kiumbe, Allah asingesema watu wajikinge kupitia Qur'ani kwa sababu haifai. Wal isti'adhatu bil makhluqi shirkun kama sabaq, kama tulivyosoma huko, mtu kutaka hifadhi, kutaka ulinzi kwa kiumbe ni shirki. Kwa hivyo fadalla ala annahu ghairu makhluqin, hii ikawa ni dalili pia katika dalili kwamba Qur'ani siyo kiumbe, bal Qur'ani ni maneno ya Allah. Qur'ani ni kalamullah. Na mwenye kusema Qur'ani ni kiumbe, huyu anaingia katika itikadi ya kufur. Qur'ani si kiumbe, bali ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tunafahamiana kwa uzuri. Kuna fikra nyingi zinakuja, oh, maneno yanaumba. Kuna watu wako hivyo eti maneno yanaumba. Maneno bana, maneno yanaumba. Si maneno ya Allah. Yaani wewe maneno yako, kama maneno yako wewe yanaumba, usiyafananishe na maneno ya Allah. Na hii nafikiri katika Ilizuka hii fitna hii ya Mu'tazila katika kwa Imam Ahmad bin Hanbal, nafikiri kama sijakosea, Imam Ahmad bin Hanbal ndio ilizuka hii, na watu waliuawa, mashekhe waliuawa sana. Yani alikuwa anafuatwa hapa, mathalan kama tumfuate shekhe wetu Muhammad Jafar, tunamwambia ehe, Qur'ani ni kiumbe ama Qur'ani ni maneno? Akisema Qur'ani ni kalamullah anakatwa kichwa. Akisema Qur'ani ni kiumbe anasamehewa. Hii ilizuka fitna mbaya sana hii ambayo ilizuka, na waliuawa wanazuoni wengi sana, waliuawa, wengine waliteswa, wakasulubiwa, wakapigwa sana kwa sababu ya hii fitna tu hii ya kusema kwamba Qur'ani. Na kulikuwa kuna mfalme ambaye yeye ndo amesimamia katika hili kwamba wewe ukisema Qur'ani sio kiumbe unauawa, lakini ukisema Qur'ani ni kiumbe unabakishwa, ukisema Qur'ani kalamullah unauawa. Lakini haki ilibaki kuwa ni haki na ilisimama kuwa ni haki, na mpaka leo tunafahamu kuwa ni haki. Al-Qur'an laysa bimakhluq, Qur'ani si kiumbe. Na katika dalili pia za kuonyesha Qur'ani si kiumbe, Allah ametaka tujikinge ama tujilinde kupitia nini? Qur'ani. Lau ingelikuwa ni kiumbe, Allah asingesema tujikinge kupitia kiumbe, kwa sababu kujikinga kupitia kiumbe ni shirki. Yani mtu kutaka ulinzi ama kutaka kinga kupitia kiumbe ni shirki. Ndio maana tukatakiwa tujikinge kupitia Qur'ani, kwa sababu si kiumbe bali ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, faida nyingine tunayoipata, fadilatu hadha ad-du'a ma ikhtisarihi. Allahu akbar. Fadhila ama ubora wa hii dua pamoja na ufupi wake, ni kadua kafupi tu, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, kadua kafupi sana haka, lakini kana fadhila nyingi. Umeona hapa Mtume anasemaje? Hatopatwa na shari yoyote ile katika ile sehemu aliyofika mpaka atakapoondoka pale. Kama unataka kulala usiku ukasoma hii, hautapatwa na shari yoyote. Na hii wallahi alazim, mimi nilishuhudia na nilijionea kwa macho kabisa. Kuna mahali katika vijijini huko niliendaga vijijini, nilisafiri kwenda vijijini. Kuna kijiji kimoja sitokitaja, lakini nilifika huko. Ilikuwa ni kwa malengo tu ya ziara ama kusafiri tu kwa ajili ya kwenda kuangalia na nini. Kufika huko kile kijiji, nafikiri tunafahamu maisha vijijini namna ilivyokuwa. Kulikuwa hakuna, tumefika katika hiyo nyumba tuliofikia, hakuna nini, hakuna floor, yani hakuna nini, hakuna simenti chini. Yani chini ni ardhi kama ardhi hii, lakini ndio ndani ardhi yake ni ardhi kabisa kama ardhi hii. Ilipofika mida ya usiku tunalala, basi ikawa nimepewa mkeka wangu nitandike hapo, ndio kitanda hicho nilale. Sasa kabla ya kulala nikawa Allah ameniwafikisha nikasoma hii a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, pamoja na dua nyingine ama nyiradi nyingine za kulala. Asubuhi wakati naamka alfajiri, wallahi nilishuhudia mwenyewe kwa macho, kuna wale mchwa. Nikisema mchwa nafikiri tutakuwa mnawafahamu wale wadudu. Kuna wadudu wanaitwa mchwa, sijui kuna mnawafahamu hawa wadudu wanaitwa mchwa. Huwa wanatembeaga kwa mstari hivi. Wadudu fulani wanang'ata sana, akikung'ata hivi anakung'ang'ania, hatoki mpaka afe. Yaani akitokea amekung'ata hivi hatoki hapo, humtoi mpaka uwe umemkata kama ni kichwa ndo atatoka. Sasa hawa mchwa nikaona wametoka huko walipotoka, wamepita, wamekuja, wamenilenga kabisa mimi. Lakini pale mimi nilipofika wakawa wamezunguka hivi, wamezunguka, yani mimi wakaniika katikati, wakazunguka hivi, wakakutana huko mbele, wakaendelea na safari yao. Haya yapo wallahi, na hii ndio kinga zilizokuwa nzuri. Na Allah na wanaitwa siafu ama mchwa ama vyovyote vile. Wapo wadudu maarufu sana, huwa wanatengeneza vichuguu, wanajenga vichuguu, wanatengeneza vichuguu hao wadudu. Wanang'ata sana hao wadudu, hatari sana. Akitokea amekuvamia hapo, unaweza ukatoa nguo zote ukakimbia kama mwehu huko barabarani. Kwa hivyo walifika pale nilipolala, wakazunguka, wakaniacha mimi, hao wakaendelea na safari yao huko. Hivyo alhamdulillah, ni vitu ambavyo vipo na vinaweza kusaidia kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie katika hayo. Na tunaona ni dua fupi ama nyiradi fupi za kutamka, wala hazina kazi kihivyo kama tunavyobebeshwaga mizigo mingi kwamba sema mara elfu kadhaa ama sema mara kadhaa. La, mara moja tu ikifika, yani inatosha hii. Nafikiri tunafahamiana na tunasikilizana Kwa uzuri. Naam, naktafi bihadha alqadar, tutaishia kwa hapa kwa siku ya leo. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, kuwa ni miongoni mwa wale wenye kusikiliza maneno yaliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira khaira aljaza fi hadhihi dunya wal akhirah. Tumefikia mwisho kwa darasa yetu ya leo kwa siku ya leo. Kesho tutakuja kuzungumzia kunako jambo lingine. Kuna kitu kinaitwa al-istighatha. Leo tulizungumzia isti'adha, kesho tunazungumzia istighatha, kutaka msaada na kwenyewe ama uokozi wa kitu. Biidhnillahi taala itakuwa ni topic ya kesho. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.